E bwana, leo picha linahamia kwa Ana na Diba kwa sababu tumeona wawili hawa walikuwa kwenye mtafaruko mkubwa sana ambao ulikuwa unahusisha kimapenzi. Juzi tuliweza kuona Ana arudi nyumbani na zeni Diba akumpokea vizuri, kwa maana ya kwamba alimpokea kwa shari kinoma noma, jambo ambalo lilipelekea utata baina yao. Vipi na hii iko vipi? Aliweza kumpokea pale nyumbani zini Ana akawa ni mtu ambaye mwenye mahaba mazito sana, akidai kwamba leo amemmisi mno kwa ajili ya kuweza kupata mtoto au kwenda kufanya basi unajua tena. Sasa hilo jambo ambalo Diba akaona kama mbona kama ni utata huu, ulikuja asubuhi uliondoka umevaa hivi, then now unakuja umevaa hivi, jambo ambalo Diba alimfanya ahisi tofauti sana, akamtoa mkono wake kwenye bega lake mlembo Ana. Sasa jana tuliweza kuishia hapo, leo tunaendelea hapa ambapo Ana amekuwa mtu ambaye anajiliza sana chumbani akiwa na Diba. Anasema kwamba mimi nimekukosea nini? Mbona kama kila anachokifanya umekuwa hukipendi? Leo nimeondoka nyumbani asubuhi, nimerudi jioni nikiwa nimesema nije kwa mtindo fulani wa kuweza kumfurahisha mume wangu kwa namna moja au nyingine, lakini umenikataa na umeweza kunipiga. Kipi kizuri ambacho ningeweza kukufanyia labda ungeweza kulizika? Jambo ambalo Diba lilimwingia huruma sana, jambo ambalo lilimpelekea Diba kuwa mtu mwenye huruma mno. Akaamka akaamua kumkumbatia mke wake Zeni kwa uchungu kabisa. Diba akawa anamtazama mke wake Ana akamwambia Diba, naomba usiongee lolote lile usiku huu, ninachokuomba tuweze kutafuta mtoto ambaye ni Diba Junior, kwa kimaanisha kwamba waweze kutafuta mtoto ambaye wataweza kuwa naye. Sasa jambo ambalo limebaki hapo, je, kweli Ana na mapenzi ya kweli na Diba au tu kuna vitu vyake ambavyo amevificha? By the way, tumetoka kuona kwamba Davis amemtambulisha Ana kwa Madam Regina, lakini Madam Regina amekuwa very surprised na hajapenda kabisa kitendo hiko. Je, ni nini ambacho kipo au kimejificha ndani ya tamthilia yako pendwa kabisa ya Jua Kali? Keep enjoying, lakini pia usahau kusubscribe.